Wa kupandisha bendera. Na kwa kupandisha bendera yetu tunamshukuru kwanza Mungu kwa yote ambayo amefanya kwa ajili yetu, kwa sababu wiki yote walio wengi walikuwa huku na huku, lakini kama siku ya leo tunaweza tena kuwa tuko pamoja tukimsifu Mungu na kumwabudu, sifa zimrudilie Mungu. Hivi kwa kupandisha bendera yetu, na sisi basi tusimame sisi sote tuipandishe bendera yetu. Tusimame. Yule ambaye anakuwa na Biblia afungue Injili ya Mathayo sura 14. Injili ya Mathayo sura 14 mstari wake wa 25. Tumepata, tusome. Injili ya Mathayo sura 14 mstari wa 25, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: kwa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawakwendea akitembea juu ya bahari. Na wakati wanafunzi walipomuona akitembea juu ya maji, juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni maono. Wakalalamika kwa sababu ya woga. Amina. Tuketi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako tena muda huu ambao tunasimama tena mbele zako. Acha neno hili Mungu ambalo tunataka kulisungumuza lionekane kuwa neno ambalo liongozwe kupitia Roho Mtakatifu, ili watu wako wameonekana kusimama, wameonekana kuwa kimya, wanataka kusikiliza lile ambalo Roho atasema. Acha hili neno lionekane kupata nafasi ndani ya mioyo ya kila mmoja. Asante kwa sababu Roho wako ndio onekane kuwa mwongozi wa neno hili na mwongozi wa kila mmoja. Tunaomba tukishukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo ni siku tena ya furaha kubwa kwa ajili yetu. Kama tunaweza kuwa tena mbele za Bwana, tunasema jina libarikiwe sana. Neno letu ambalo tunataka kusungumuza ni juu ya kutosha woga. Kutosha woga ndio neno letu ambalo tunataka kusungumuza hapa siku ya leo. Wakati tunapozungumza ya kwamba kutosha woga, unajua unaweza kutembea, na wakati unaweza kutembea saa moja unaweza kufika mahali fulani, unaona kitu ambacho kinaweza kukushitua, unakuwa na woga. Na wakati unapokuwa na woga, roho inaweza kustuka, mawazo yanaweza kwenda nafasi nyingine. Bwana sifiwe. Kwa sababu umeona kitu ambacho kinakushitua, kitu ambacho kinakutetemesha. Hizi ni habari za Yesu Kristo. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kwa sababu wakati tunaposoma ndani ya Injili ni habari za Yesu, ni mazungumzo za Yesu na wanafunzi wake, mazungumzo na Yesu Wafarisayo, lakini hapa ni mazungumzo na Yesu na wanafunzi wake. Wakati moja Yesu alipokuwa na wanafunzi, Yesu akawaambia ya kwamba, enyi wanafunzi wangu, tangulieni, mtangulie, mwende mbele. Na wakati walipotangulia hawa wanafunzi, walipofika mbele, walipofika ngambo, walipokuwa wakikuwa ndani ya chombo, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba walipokuwa wakitembea kwa muda mchache tu, asubuhi alfajiri, wakaona kitu kinatembea juu ya maji. Na wakati hicho kitu kilikuwa kiko kinatembea juu ya maji, watu wote wakashtuka. Hata ingelikuwa wewe ungelishtuka wakati unapoona kitu kinatembea juu ya maji, utasema kwamba ni muujiza gani kusudi hiki kitu kitembee juu ya maji hakizami.
Ingelikuwa na wewe ungelishtuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu katikati ya wanafunzi kulikuwa washujaa, na wakati walipoona kitu kinatembea juu ya maji, Petro akasema ya kwamba nimeona hiki ambacho kinatembea juu ya maji, anafanana, anatembea sawa Bwana. Wengine wakasema kwamba umedanganyika, inawezekana ni pepo hiyo ambayo imekamata sura ya Yesu Kristo. Bwana tusaidie.
Amen.
Amen. Lakini kwa sababu shujaa hawezi kukosa ndani ya kundi, Petro akasema na ujasiri, akasema ya kwamba hapana. Petro na Yakobo wakasimama kwamba. Na wakati unaposikia historia za hawa watu, historia ya Petro na Yakobo, wajasiri sana. Hata kitabu chao cha historia ukakisoma vizuri, utaona ya kwamba wao walikuwa na tabia tofauti kupita wengine wanafunzi. Lakini Petro wakati aliposimama na ushujaa akasema kwamba ninaenda kuona, kuangalia kweli kama ni Bwana ambaye yuko anatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipotembea, akatembea, akapika hatua, akapika hatua. Wakati alipofika mbele, kwa sababu alikuwa na ujasiri, akaita Bwana, akaita tena Rabi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio wa Mungu wanajuana kupitia sauti. Kwa sababu kama unatembea pamoja, unapaswa kujua sauti ya fulani hii, sauti ya fulani hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana wakati alimuita, kwa sababu alimuita majina mawili. Aliita jina la kwanza, jina la heshima la Bwana. Bwana ni jina kubwa la heshima. Na wakati alipoliita ile jina, akasema Bwana. Ya pili akasema Rabi. Kisha Yesu akamjibu. Yesu naye akajibu akasema Kefa. Petro akaitika, ni mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Petro aliitika, akamwambia ni mimi Bwana, niko hapa. Petro akamwambia kwamba je, uniamuru nije nami nije nitembee juu ya maji kama ni wewe Bwana, kama ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine nilitaka kusema ya kwamba ikiwa ni pepo halina uwezo ya kubadili maji haya yawe magumu, kwa sababu ninajua kwamba shetani hawezi kuumba, lakini ninajua kwamba nguvu inayokuwa ndani yako itasababisha maji haya yawe magumu. Sema amina. Haleluya. Ni kusema kwamba kama ni wewe Mungu, kama ni wewe Kristo ambaye umetembea juu ya maji kupitia nguvu ambazo zinakuwa ndani yako, kupitia uwezo ambao unakuwa ndani yako, sina shaka na mimi nitatembea juu ya maji, kwa sababu shetani hayawahi kuumba hata siku moja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli Petro wakati aliposema vile, Bwana akamwambia kwamba Petro uje. Petro ule sasa akaanza tembea juu ya maji, akakanyanga maji, maji yakawa magumu. Tushangilie Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Maji yakawa magumu, akatembea juu ya maji. Mwanaume akaanza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ninaposoma haya maandiko vizuri, kunakuwa walimu wengi, wahubiri wengi ambao wanadanganya waamini kupitia hili andiko. Wanasema ya kwamba kile kilichosababisha Petro azame ilikuwa ni kiburi. Naweza kuambia ninyi ambao mnasomaga Biblia, pale kuko mambo ya kiburi? Hakuna mambo ya kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale hakuna mambo ya kiburi. Kwa sababu ukianza kusema ya kwamba ni kiburi ndicho kilituma Petro anaanza kuzama, utakuwa umesema uongo. Lakini hapo wakati unaposoma maandiko vizuri, ni maneno ya ushujaa ambayo inapatikana pale. Ni maneno ya uhodari ambayo yanapatikana ndani ya ile shahiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati Petro Alikuwa anaanza kutembea, alikuwa anaongea na Yesu, anaongea na Yesu vizuri. Ndio maana wakati ukisoma Biblia vizuri, wakati unaposoma Biblia vizuri, utasikia habari jinsi Petro yeye mwenyewe alikuwa anazungumza na Yesu vizuri. Ndio maana unaweza kuwa ukiongea na Yesu, unaweza kuzani kwamba uko unaongea na Yesu, kumbe uko ukingali na shida. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe ukingali na shida. Ndio maana wakati Petro alisema ya kwamba anakuja, Petro alikuwa anasema ya kwamba Bwana nije, kumbe upepo ulikuwa haujakoma. Upepo ulikuwa ukingali. Ndio maana wakati alikuwa anaanza kutembea juu ya maji, alianza kuzama, akaanza kukumbuka sasa, aseme oh, kumbe nilisema nije na upepo ukingali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati aliona sasa, je, hapa maji inaanza kupeperuka, maji inaenda huku na huku, niko katikati ya maji, nimeshakuwa juu ya maji. Akakumbuka sasa, akaanza kusema sasa, hapa niko katikati ya maji, upepo uko na vuma, je, usalama wangu uko wapi sasa? Kwa sababu ningelikuwa ningali ng'ambo ya maji, ningelishikamatilia hata nafasi fulani, ningelishikamatilia hata kamba fulani wala mti fulani, lakini hapa katikati ya maji sina tena usalama, kwa sababu sina mahali ninaweza kushikamatilia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jo, kule mawazo yake ilifika, shaka ikaingia sasa. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna maneno ya kiburi, lakini ni maneno ya ushujaa ndiyo ambayo inaonekana pale. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na kweli wakati tunaposoma haya maandiko vizuri, ujue kwamba wakati Biblia inasema ya kwamba wakati Petro alipoona upepo akaogopa, akawa na shaka. Sasa kwa nini na wewe ungali na shaka? Amena. Na wewe ungali na shaka. Inawezekana moyoni mwako uko na shaka. Asante. Inawezekana uko na shaka na wewe. Sasa na wewe utoshe shaka. Utoshe mashaka sasa. Kwa sababu wakati utapotosha mashaka na kila kitu kitaendeka vizuri, utatembea pamoja na Yesu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu shaka ni adui ya imani. Mashaka ni adui ya imani. Ndio maana ukaanza kukaribisha mashaka, ujue kwamba tayari na imani yako unaitosha. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Usio kwamba wakati tunapoangalia mawazo yetu, ujue kwamba hofu inafika wakati umetosha macho yako kwa Yesu na unaitia kwenye shida zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitosha tu mawazo yako kwa Yesu na ukisema kwamba kwa Yesu hapa mawazo inakuja, unatosha yale mawazo kwa Yesu, unaitia kwenye shida zako, ujue kwamba tayari unaondoa imani yako na unaingiza hofu, tayari umekwisha kupotea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio kwa maana usitoshe imani yako kwa Yesu, kwa sababu ukitosha imani yako kwa Yesu tayari utakuwa umetosha mawazo yote na imani yote unaitosha kwa Yesu, na tayari unaingia ndani ya matatizo. Mungu atusaidie sana. Wakati tunaposikia sasa, wakati huyu alikuwa akianza kutembea, alikuwa iko natembea, iko natembea, ujue kwamba shaka iliingia. Na wewe siku ya leo usikaribishe shaka, usitie mashaka ndani ya moyo wako, kwa sababu ukitia mashaka ndani ya moyo wako hautafikia mwisho wa safari. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sikiliza nikuambie hivi. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tunaposema neema ya Mungu inakuwa kabambi, inakuwa kubwa kuliko makosa yetu, kwa sababu wakati Petro alianza kuzama, aliita Yesu, Yesu, ninazama. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu alisikia yale maneno, Yesu hapo hapo alinyosha mkono wake. Na wakati alinyosha mkono wake akasema kimya kitu, kimya kiwe, na upepo ukatulia. Bwana asifiwe sana. Ujue kwamba Yesu haanze na kulaumu watu.
Yesu anatusaidia kwanza. Bwana asifiwe. Yesu anatusaidia kwanza kwa sababu angelianza na malaumu hangelisaidia Petro, lakini anafika kwanza, anatusaidia kwanza. Alinyosha mkono wake akamgusa na maji tena yakawa magumu. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati yeye alianza kuzama alijikutana sasa maji yamekuwa laini, lakini kwa sababu Yesu wa neema alisimama, na wakati Yesu wa neema alisimama akanyosha mkono wake akakemea upepo na upepo ukatulia na maji yakawa magumu, akatembea tena juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Yesu wakati aliponyosha mkono pale pale akamgusa, na wakati alipomgusa tayari akaokolewa. Mungu akaendelea, Bwana akamtia mkono, akamshika mkono na akaokolewa pamoja na yeye. Ndio maana tunaye Yesu ambaye haanze na malaumu, lakini Yesu anatusaidia kwanza. Anatusaidia kwanza ndani ya shida zetu. Wakati anapotusaidia malaumu inakuwa malaumu baadaye. Kwa sababu wakati aliposaidia Petro, wakati alipotoka amekwisha kumponyesha, akamwambia sasa, mbona mlikuwa na shaka? Bwana tusaidie. Mbona mlikuwa na shaka wapendwa? Tayari alisema mnakuwa na shaka na alikuwa amekwisha kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bwana yetu na sisi yule anafika kutusaidia. Haleluya. Bwana Yesu anafika kutusaidia. Bwana Yesu anafika kutunyoshea mkono. Bwana Yesu anafika kutunyoshea mkono. Ndio maana siku ya leo nina habari njema kwa ajili yako. Woga ambao ulikuwa nao, tosha woga ambao ulikuwa nao, umtazame Yesu Kristo ambaye iko tayari kutusaidia. Bwana asifiwe. Kama huu mwaka ambao umeisha, tumezika mwaka 2020 na tumeingia katika mwaka 2021. Kama huu mwaka wa 2020 ulikuwa unataka kuzama, lakini huu mwaka ambao tumekwisha kuanza, tunaanza tembea ndani ya huyu mwaka, Yesu Kristo anakuja sasa ili aendelee kukushikilia mkono na anafika kukuokoa. Bwana asifiwe. Ni kusema neema ikingali kwetu, kwa sababu tuna yule mkombozi ambaye amefika kwa ajili yetu. Hafiki kwa ajili ya watu hivi na hivi, amefika kwa ajili yako ili aje akuokoe. Ulikuwa umekwisha kuzama, lakini mkono wa Bwana unafika tena, anafika kukushikilia mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafika kutushikilia mkono. Ndio maana unaanza kusema, je, mchungaji, naweza kuwa niko na tumaini? Tumaini liko. Tumaini liko. Lakini lile ambalo ninakuambia ni kwamba badili tu mtazamo wako. Acha dhambi ambayo ilikuwa imekusumbua muda wa siku nyingi, kwa sababu inawezekana dhambi nyingi zimekusumbua. Leo umefanya dhambi, kesho unatubu. Kesho tena unafanya dhambi, kesho tena unatubu. Ile yote umekwisha, inakutosha ndani ya msimamo. Lakini usiangalie yale yote. Kitu ambacho nitakwambia siku ya leo, wewe uangalie tu Yesu ambaye amefika kutuokoa. Angalia Yesu ambaye anafika kukushikilia mkono na anafika kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile tu, usiangalie mwanadamu, kwa sababu ukiangalia mwanadamu utazama. Huu mwaka usiangalie mwanadamu. Lakini ile ambalo nakwambia siku ya leo, mtazamo wako umtazamie Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye yule ambaye aligusa Petro, yeye yule ambaye alifanya maji yawe magumu, na ni yule yule hayabadilika, yeye yule jana, leo na hata milele. Anafika na kunyoshea sasa na kukugusa mkono wako ili upate kuokolewa. Bwana asifiwe. Sijui kama dhambi gani ndio ambayo inakusumbua. Sijui kama matatizo gani ambayo ingali inakusumbua. Inawezekana uko unatembea mashaka yamekujaa. Je, nikifanya hivi, je, Yesu anaweza kunisamehe? Nikifanya hivi dhambi, je, Yesu anaweza kunisamehe? Yesu iko tayari kukusamehe. Lakini kwa sababu ungali na mashaka, ingelikuwa heri utoshe yale mashaka kusudi Uambatane na Yesu vizuri, kwa sababu hii ni mwaka wako na hii ni siku yako ambayo unafika kupata tena wokovu na unafika kuokolewa kwa sababu Yesu iko. Bwana asifiwe. Nani hiyo ngali na matatizo? Nani ndio yuko na matatizo? Kama huu mwaka ambao umeisha, matatizo ulikuwa nayo lakini haujajisikia huru. Ndani ya roho yako haujajisikia huru. Ukingali na mashaka, kama ungali na mashaka, nyosha kidole chako kusudi tukusaidie leo. Kwa sababu neema ikingali kwetu. Neema ni kubwa kuliko makosa yetu. Na ndio maana kama neema ni kubwa kuliko makosa yetu, hatuna shaka, tusiwe na shaka kwa sababu tunaye yule mmoja ambaye anasamehe. Tunaye yule mmoja ambaye anaokoa, ni Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka gani? Tusiwe na mashaka kwa sababu tuna yule mkombozi ambaye amezaliwa, yule mkombozi ambaye amefika ni kwa ajili yetu. Amefika ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi lako, ili utoke mahali ulipokuwa, kwa sababu ulikuwa mbali na Yesu, lakini anafika ili upate kuwa karibu naye. Bwana asifiwe. Uko wapi ambao ungali na shida? Uko wapi ambao ungali na mashaka? Ufanye hatua karibia hapa mbele kusudi tuombe pamoja siku ya leo. Wewe angali ungali na mashaka, wewe ambaye ungali unajiuliza uliza, je, nimefanya hiki, je, Yesu Kristo atanisamehe? Yesu atakusamehe. Yesu ni mwema ambaye hayawahi yule yoyote ambaye alifika na mzigo kwake hakurudi kama vile alivyo, sherti asamehewe. Bwana asifiwe. Uko wapi? Tuombe pamoja. Kama uko ukingali na mashaka, unaona huu mwaka ambao umepita ni mwaka ulikuwa mwaka wa matatizo, haukujipata. Ulipoteza hata connaissance ulipoteza, lakini huu mwaka ndio mwaka wako sasa. Huu ndio mwaka wako, usogee tena karibu na Yesu, kwa sababu wakati unaposogea karibu na Yesu, na Yesu atakutia nguvu na Yesu atakushikilia mkono. Acha Mungu atubariki na Mungu abariki neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe Mungu. Tunataka kuomba Mungu. Na wakati tunapoomba Mungu, unajua kwamba kama unafika mbele za Mungu,